Halmashauri ya kuchunguza utendakazi wa polisi nchini sasa inasema kwamba watu 21 wameuawa kwenye visa vinavyohusisha dhulma za polisi wakati wa kutekeleza amri ya kafyu, huku wengine 31 wakijeruhiwa. Taarifa hiyo ya IPOA imejiri siku ambayo wakazi wa Mathare wanataka majibu baada ya mtu mmoja kuuawa na polisi jana usiku, kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Wakazi wa Mathare 3C jana usiku wakifunga barabara kwa kuwasha magurudumu, kilio chao kikiwa ni mauaji ya mmoja wao aliyejulikana kama Faite ambaye hakuwa na makao. Faite anadaiwa kuuawa na maafisa wa polisi waliokuwa wakihakikisha wenyeji wanazingatia kafyu usiku wa kuamkia leo, hali iliyozua vurugu miongoni mwa wakaazi.
Na wamepiga mzee juu amechelewa nje na dakika 5. Sasa ukichelewa dakika 5 unapigwa risasi, imekuwa hivyo. Gava kama inatuprotect, sijui venye inatuprotect na corona, lakini si ati mpaka tupige risasi ndio ati tujue tunafaa tukae ndani.
Ziara yetu katika mtaa huo leo tukikumbana na haya makovu ya maandamano ya usiku wa kuamkia leo, wenyeji hapa wakiendelea kukashifu matukio ambayo wanadai yamekuwa ni mazoea na kutaka serikali kurejesha hali ya kawaida.
Ile makosa wanafanya, wanasema ati si polisi, na siku mbili zilizopita wamekuwa wakitupigia risasi huku ati tufunge makazi, ili hali hata saa moja haijafika.
Wanaua mzee ambaye hana hata hatia, ule ni chokora, anajitafutia riziki yake.
Don't kill somebody you yourself, you know, never kill.
Kulingana na mkuu wa polisi wa Starehe Alice Kimeli, kisa hicho bado kinachunguzwa kabla ya hatua kuchukuliwa. Tukio hili sasa likiwa miongoni mwa matukio ambayo halmashauri ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA inachunguza. Kulingana na IPOA, kisa hiki ni pamoja na visa vingine 20 vya mauaji vinavyohusishwa na polisi nchini. Visa vinavyochunguzwa hivi sasa ni mauaji ya watu wawili katika kijiji cha Katanin, kaunti ya Nandi, mauaji ya watu watatu wa familia moja Kwale, na kisa kingine ambapo mwanamke mmoja alipigwa risasi katika kizuizi cha polisi eneo la Emali. Matukio haya yakitokea chini ya muda wa wiki moja. Wakenya wengine 31 wanauguza majeraha kutokana na vichapo vya polisi hospitalini. Na huku Kenya inapokabiliana na dhuluma hizi za polisi, maandamano yamezidi kushuhudiwa katika majimbo mbalimbali ya Marekani baada ya afisa wa polisi kumdhulumu hadi kumuua raia Mwafrika. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.